Hivyo hivyo kuna wengine kienda hata kwenye sekta binafsi wanakuja, tunawapa na vibali, anapewa kibali mmoja, wengine wanarundikana. Akipewa na eneo la makazi anakodishiwa mmoja. Na Watanzania lazima tuwe na wivu na nchi yetu na tuwe na wivu na watu kunufaika, alafu akituacha sisi hatunufaiki. Anakodishiwa nyumba, naweza kutoa na mfano maybe $5,000. Anakodishiwa eneo kubwa $5,000 mtu mmoja, yeye anarundika wenzake 60. Kwa hiyo Mtanzania anakuwa amepata $5,000 kwa mwaka, yeye anarundika mle 60 wenzake, akiwakodishia moja moja dola 500 500, anapata 30,000. Lakini hata kwa masuala ya kiusalama tu watu 60 wanaenda wanakaa eneo moja, alafu hawatambuliki, hawana mkataba pale. Hii si sawa. Hii si sawa. Tunapotembea tembea kwa nchi za wenzetu huwezi kwenda kufanya hivyo. Hamwezi kwenda kurundikana watu 60, maeneo mengine mpaka 80. Maeneo mengine wanachonga chonga, akishapata eneo lile alilokodi mle ndani anaweka na makontena, ndio yanakuwa makazi. Maeneo yetu ya kiutawala kushirikiana na wenzetu wa mambo ya ndani na vyombo vingine kuhakikisha hawa watu wakae kwenye utaratibu ulio rasmi. Wakae kwenye utaratibu ulio rasmi. Sio nyumba moja amekodi moja na mkataba mmoja ndani yake anarundika. Kwa hiyo hii na yenyewe iangaliwe. Hili ni eneo moja, iangaliwe. Wanarundikana, wanafanya kazi za wanazoweza kufanya Watanzania. Hatuwezi tukawa luzi hivi. Kama kuna mahali tumelegeza kwenye sheria tuangalie upya. Hii inaenda mpaka kwenye biashara hivyo hivyo. Hatuwezi tukaleta watu wakawa wachuzi. Tumesema tulete watu wawekeze, watengeneze ajira za vijana wa Kitanzania. Hatuwezi kuruhusu wakawa wachuzi tu, anauza viatu vya rejareja hapo, anauza hiki kimoja kimoja hapo. Kwa hii tuiangalie. Tuangalie kuanzia kwenye sheria na kwenye usimamizi wake. So Wizara ya Kazi, Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya TAMISEMI, fanyeni, fukueni upya muangalie status ikoje, na kuanzia sasa kwenda mbele, kama tukiwabaini ambao wako wamekiuka haya, hawana sifa waende kwao. Wana meet hizo sifa, tuwaelekeze haya maeneo mengine.